Ndio maana anasema Yesu Kristo tunaye msaidizi. Neno msaidizi pale ni parakletos au advocate. Basically parakletos natumia kwa Roho Mtakatifu. Alikuwa anaitwa allos parakletos. Hiyo ndo another comforter au another helper. Msaidizi mwingine ambaye hana tofauti na Kristo. Kitendo cha kwamba una Roho wa Mungu ndani yako, maana yake una uhakika kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu unabaki kuwa mwana wa Mungu. Kama wewe ni mtakatifu unabaki kuwa mtakatifu. Kama umeokoka unabaki kuwa umeokoka. Hakuna siku unakuwa haujaokoka. Hiyo ndio nafasi ambayo Yesu anaifanya hata leo kwa waamini. Warumi 7:25. Naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, kwa njia ya Yesu Kristo. Anawaokoa namna gani? Kabisa. Umeona kabisa? Kristo. Maana yu hai siku zote. Kwa Yesu alipofufuka hakufa tena. Yu hai siku zote ili awaombee. Hii kwamba wokovu wao ubaki wa kuwaokoa kabisa. Sio wokovu unaopotea. Kama wokovu ukipotea, hii kazi ya kuomba ya Yesu hapa, ambayo sio maombi ya Baba katika jina, inafanya ni inakuwa haina maana. Inakuwa hafanyi vizuri. Kwa kusema muamini atapoteza wokovu, unasema advocate. Yesu is no longer an advocate. Alipofuka tu akasema mmeokoka, inatosha, bye bye. Jitahidini kupambana huko, msikosee. Sisi ni sababu ya yeye kuwepo na kutuombea. Yesu actually anasimama milele, ndio maana hafi, kama mwanasheria wetu, anahakikisha ulinzi na usalama wa wokovu wetu kwa sababu yuko hai milele.